Kupitia Twitter, Unju bin Bash kama anavyojiita sasa hivi Nikki Mbishi inaonekana amerusha kijembe kwa D Voice kwa namna ambavyo hivi karibuni amekuwa akifanya media tour kwa ajili ya kujitangaza, lakini vile vile kupromote album yake ya Swahili Kid. Sasa jana alianza kwa kuandika, msanii anafanya interviews nyingi kuliko kufanya nyimbo za kuitangaza sanaa yake. 1000 interviews for 2 songs, ndio media na soko lao linataka hivyo. Thanks ja, I'm free from that bullshit. Alafu Wakazi akamjibu, acha watu wajinadi mura, biashara ni matangazo sio bidhaa. Akaja kumjibu hapa Wakazi, kama mimi hapa yule chalii aliyesainiwa na wenye muziki wao sijui hata wimbo wake mmoja, ila namuona sana kwenye media. Sasa sijui ni biashara gani inatangazwa. Lakini madogo wa siku hizi wana biashara nyingi, japo wanatambulika kama wasanii wa Bongo Flava. Alafu Wakazi akawa amecheka hapa. Nikki Mbishi akaendelea, kwa ambao tunapenda art imnufaishe mtu, tunapata hisia zenye ukakasi. Hii ya biashara matangazo inaharibu sana. Mimi naamini biashara ikijitangaza inakuwa legacy kubwa zaidi. Wakazi akamjibu, you have a point, ila essence art kuwa the selling point sasa hivi imeshakuwa ancient kama sio dead. Yaani kesho watangazaji wawili wakubwa wakithibitishia umma kuwa Messi ni noma, tunaenda nayo mjini na kichupa tunaenda south. It won't be from people listening and determining for themselves. Nadhani wahuni tunahitaji radio mbao zao ili nao wa adapt your mode. Eminem alianzishaga Shade 45 Radio ikawa inapiga mawe tu na interview za kichizani balaa. This made it possible kuwa na rap stars wapya baadhi katika era hii ambayo hip hop haizingatiwi sana, na Joyner Lucas, Slaughterhouse, Griselda, Logic etc. Mjadala ukaishia hapo. Hebu niambie mtazamo wako ni upi kuhusiana na kauli hii ya Nikki Mbishi?
Ushindwe wewe tu kuifanya familia na wageni wako wafurahie misosi mitamu uliyoipika wewe mwenyewe. Pakua application ya Upawa kwenye Google Play ujifunze mapishi mbalimbali.